Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Ni hatari.
TEAM ZARI wanamsonga songa sana Diamond.
Shemeji yao huyo.
Siku akiwageukia sijui atasema nini.
Si unajua utani wa shemeji waga uishi. Lakini mashemeji ya utani hapa na pale nini.
Mashemeji.
Wanaumia pia, wanamuona shemeji asija amesha move on, ana harakati zingine kabisa. Kwa hiyo wenyewe hawana nafasi ile waliokuwa nayo mwanzoni. Kwa hiyo ndio maana wivu unakuwa unawajaa, matamanio.
Bwana, jana Diamond kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti picha nyingi nyingi.
Yep.
Akiwa yani picha ambazo zilikuwa ni za location, akiwa yeye pamoja na video vixen wake.
Okay.
Sio video vixen mkali bwana.
Yule mtoto ni mkali bana. Yule mtoto lazima.
Hadi nilikuwa nasema sasa hapa Simba kwa nini asikae hapa?
Diamond huwa achukui watu ambao mavideo vixen ambao wanajulikana julikana, hata kama anajulikana basi anakuwa ni pisi kali. Huyu mtoto kamtoa wapi?
Ukianza kujifikiria mzungu
Huyu kamtoa wapi? Connection ya huyu mtoto mzungu, kwa sababu huwezi kusema kwamba ngoma imefanyiwa tu hapa hapa Zanzibar.
Zanzibar,
Mtoto kamtoa wapi?
unaweza ukakuta huyo amesafirishwa, unaweza ukakuta huyo amesafirishwa kutoka Ufaransa.
Kwa nini asio naye? Au mtoto kule kule Zanzibar yuko kule kule. Unajua kule Zanzibar kidogo Waarabu watoto wazungu wazungu hapo wengi sana. Sababu unajua wazungu wanapendaga mabichi manini mavisiwani kuishi. Kwa hiyo na mtoto akamchukua kule.
Kuna majumba kule anajengwa katikati ya mabahari. Sasa kuna matajiri pia wanakuja Bongo.
Hatari sana. Kwa hiyo wenye matajiri wenyewe wapo, sio wanakuja, wapo tu.
Si ndio nasema, yani nilikuwa namaanisha kuibuka Bongo.
Okay. Alafu sema by the way kuna watu wengine pia wanakuja wanawekeza, wanatoka hata nje, wanakuja ngoja nijenge hoteli hapa no.
Sasa ndugu yangu unanibishia nikirekebisha una mimi.
Tunaenda sawa, tutafika tu tunaongelea mtoto ambaye Diamond kabahatika kumuhusisha kwenye video yake na anzaje. Bonge la pisi I say.
Bonge la pisi. Sasa na kuna picha moja hapa bwana ambayo TEAM ZARI wamekuja na kusema Diamond anagaga.
Lakini
Unajua gaga? Gaga si machacha yale ya miguuni.
machacha yale nini? Yeah. Ndio sugua gaga. Mimi kwanza nilikuwa naangalia sendo ya Mondi. Hiyo sendo namna gani hivi? Umeona? Sendo kama zi kama kobe yani, kwa sababu namna gani? Diamond tajiri. Unavaa sendo gani brother eh? Tajiri sendo kama kobe.
Go wewe unaona hii sendo kama kobe.
Kama kapaka hivi yani. Sasa namna gani tena? Diamond amekanyaga kapaka kumbe ni sendo ise. Tajiri sasa namna gani tajiri? Kumbe hao wenyewe wameona kwamba mguu wa Diamond hauko smooth, yani sio
Unakuta hii sendo inauzwa milioni.
hata milioni 6 au milioni 10. Ya, wasanii hawa watu wago wanapigwa sana, wasanii wanapigwa sana. Sisi tukienda, sisi akiniagiza mimi nikaenda kubagain kabisa, nikaanza kulialia 3,000 2,000.
Unakuwa kwanza, unafika pale uipenda lakini huithamini. Sasa hii mwanangu.
Sasa mwanangu, alafu ndo kama yale mwanangu niompa dogo eti. Sio dogo na yale nichukue elfu ngapi kweli mwanangu? Mnasapotiana si kwa ni 1600 si. Kwa hiyo mnasapotiana, mjikuta mnaishusha hata kama ni 20,000, nasema mwanangu kumbe jamaa shaka kununua. Kwa hiyo Diamond anadai kwamba hapewi matunzo. TEAM ZARI hapewi matunzo yaliyo sahihi.
Wanataka kusema Zari pekee
Ndio unajua kata kipindi kile yupo na Tanasha, walikuwa wanasema kwamba Diamond hata apendezi, Diamond hana nuru, Diamond tena yani amekuwa ovyo ovyo, Diamond tena hana uzuri wowote. Alipokuja Zari, juzi kati tu hapa hivi siku mbili tu Diamond akienda ofisini amependeza.
ameng'aa.
Watu jamani, sema acheni hizo, acheni hayo mambo hayo jamani. Mnaongea chana. Acheni hayo maneno, mnaongea chana.
Sasa TEAM ZARI hapa akaja akasema kwamba wanamlia tu pesa zake. Hapa akasema Alia msugue gaga bwana wako.
Alia msugue gaga.
Sasa kwani Alia walisha confirm? Unajua watu hao wenyewe bwana sometimes wanazusha vitu visivyokuwa hata na maana.
Zile na Alia kwenye ile si ni kipindi gani cha Wema Sepetu pale? Si Wema na vipindi vingapi?
Na siku kusema nani Wema Sepetu.
Ile kama vile alikuwa anamfanyia interview kabisa, yani tofauti na cook tena, yani hawapiki ila wanafanyia na Kawema kana mhoji maswali.
Alisema nini?
Alisema kwamba yeye kudeti na mastaa kitu cha hapendi. Sasa Diamond kwa wanaosema
Na acha anasemaga kila siku, sio mara moja.
sasa kama wanaosema kwamba anadate na Diamond au Diamond sio star.
Amna, ni visingizio.
Wale hawapo wote. Wasema watu tu wanatengeneza chuki kwamba sivi Ali anavimbia wafanyakazi wake wote. Yaani asivi anajiona ndo mke wa bosi, wakimwambia hivi anavimba anatuna kama karungu yeye. Sisi ni nini?
Ali alipotea wote, funga.
Hao watu wanakuambia kwamba wewe inabidi uanze kumtunza Diamond, mara ameonekana miguu imekakaje, miguu imekomaa, mara anavaa sendo kama kapaka, inabidi kamata weka weka ndani.
Funga. Funga wote, funga.
Sasa kumdhalilisha bosi wako.
Sio poa. Team Zari wana wivu, wanaumia sana hawa watu hawa.
Huyu hasa kwamba kavaa yebo yebo jamani. Imagine.
Hata hana mpangilio wa nguo kwamba hivi Diamond itakuwa utoke hivi.
Imagine. Anasema imagine Diamond ameweza kuvaa kobe.
Diamond ana kazi sana katika
Kwa mwanangu hapo hivi. Lakini hapo sasa alikuwa anatakiwa tu avae simple.
Hapo sikuwa kawaida tu hapo simple. Sasa nataka vema malaba, yani manini si.
Sasa yani
Ana wewe watu hivi watu waonagi pale kwake.
hata wewe mwenyewe umo, yaani usijitetea, hata wewe mwenyewe umo.
Sema mimi Sendo angechukua ambazo kidogo sema hawa wasanii kuna vitu vingine anachukua basi video moja tu inatupa. Chukua sometime hata kizuri basi. Sasa yeye kalienda kuchukua tu mwangu nimekosa mwanangu, nimepata tu ya kiaina tu mwanangu. Yaani nina suruali nyeupe ambayo ina kamchirizi ka blue, teta ya blue. Sasa yeye akasema yoyote wewe bana, si ni ya leo leo tu mwanangu, mimi sina tupa, kwani mimi navaa keupe kana mchirizi wa blue, tafuta kitu chochote cha kumetisha hapa mwanangu, au nete nyeupe.
Kwa vile na kasuruali.
Nyeupe gani? Kwa sababu kujua kitanda cheupe na sendo yeye meupe, akabidi aletee kama kapaka hivi, yani kama bundi sendo. Kwa hiyo Diamond wanaagiza na swali nyeupe na kamchirizi ka blue, na maana wewe ukatafuta sendo ambazo ni za blue.
Wewe jamaa unachekesha sana. Ndio anaagiza hivyo. Kama nina suruali.
Kwa hiyo hapo kwa sababu aweza kaenda kwenda kwa mitumba kaanza kuangalia angalia au dukani, anaagiza mtu, hem kachukulia mwanangu hivi na hivi na hivi. Mwanangu bosi, nimekosa sasa, yaani kuna rangi tu nyekundu. Nyekundu gani ndio kaniambia sasa ni kama nimevaa nguo nyeupe na kamchirizi ka blue. Kwa hapo ndo inabidi achote yoyote atakayokutana nayo kule mbele ya safari. Kwa hiyo ndo anaitoa samahani. Si ni ebo ebo, si ni nini? Likasusu. Likasusu mjarabu. Ni hatari sana. Lakini kwa sababu yeye ni video moja hapo anatupa kule, haina haja. Lakini watu wa Mbeya wanafuatilia. Baada ya hapo Diamond alikuja akaonekana.
Hapo ka track unakuta elekeza ni kabei aje.
Yeah, bei kubwa sana hiyo. Hiyo aliagiza hata kiwandani. Naomba suruali ya visikizo. Au alianza kununua, aliamua kununua sendo kwanza, afu sababu akasema hapa ina kipi ambacho kinafuatia hapa kupendezesha hapa. Akawaza laka laka nikasuruali ka keupe afu kana tu mchirizi wa blue.
Usanii kumbe ni kazi sana.
Kazi sana, wanateseka sana vijana. Ni kujikaza tu hivyo hivyo. Usione Diamond anapata hela mkasema kwamba si nini.
Mtoka mbali ni mzunguko.
Anatoka mbali, mzunguko sana. Pesa ina mzunguko.
Huyu hapa sasa kwamba sijawahi ona mwanamke mwenye hatumii akili kama nyumbu. Anasema mpaka anachekwa na kwamba mpaka anachekwa na media za Kenya. Anasema hata kwamba hata wanasema kama Mondi kabisa ana ukweli, basi nyumbu atakimbia mbio sana kurudi kwa Mondi. Anasema nguo viatu atavalia njiani.
Okay, Wema Sepetu manake, yani kama Diamond anamaanisha ukweli, Wema Sepetu atakimbia kwenda kwa Mondi.
Kwa sababu haja move on eti.
Haja move on yeye.
Okay.